Taala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukusanyika tena katika msikiti huu wa Nurul Huda kwa minajili ya harakati zetu na maendeleo yetu. Na hali halisi ndivyo inavyojionyesha toka zilipoanza juhudi zenu katika hatua iliyopo, na bado tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ari kwa ajili ya kuhakikisha tunakamilisha nyumba yake. Kutokana na hali ya hewa, tutumie jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mvua ni rahma, Mtume naye ni rehma. Sasa mtutumie rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walau tumalize shughuli zetu. Tuseme amin. Ndugu zangu, tulizungumzia wiki hii hapana, ile kwenye swala lile lile la kuheshimika. Mada yangu ni ndefu toka siku yenyewe, naenda naigawa tu vipande vipande. Mada kuu ni heshima. Ili mtu uheshimike, sharti ujiheshimu. Na katika maeneo yanayoweza kujengea heshima tukasema ni ukweli. Ukiwa muongo unadharaulika, na wala usiwalaumu atakaokudharau. Ndio tulikuwa nayo siku ya mwisho kwamba ukweli unakuongoza katika wema na wema unakuongoza peponi. Hatoacha mtu kusema kweli mpaka ataandikwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mkweli. Lakini pia kinyume chake, kadiri mtu anavyosema uongo, hatoaminika, hatadharaulika. Uongo utamuongoza katika maovu na kisha utamuongoza motoni. Sasa kulingana na hali ya hewa, ilikuwa nimalizie hii sehemu ya ukweli, lakini nizungumzie pacha wa ukweli. Yaani hivi vitu viwili vinaenda sambamba, ukweli na uaminifu. Sambamba na ukweli huwa ni uaminifu. Pacha wa ukweli ni uaminifu. Ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama pale Maka alikuwa anatambulika kwa laqab. Laqab ni jina jingine, ni laqab, ni nickname. As-Sadiqu al-Amin, mkweli mwaminifu, mkweli mwaminifu. Uaminifu wanasema ni neno lililotokana na amani. Al-amanatu lughatun ma'khudhatun min al-amani. Nasema uaminifu ni neno lililotokana na neno amani. Tumaaninatun nufusi wa dhahabu al-khawfi. Amani ni nini? Amani ni utulivu wa roho na kuondoka hofu. Ili mtu ahesabike huyu ana amani, lazima awe na utulivu wa nafsi yake na asiwe na hofu. Ndio wanasema ndio neno amana, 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 uaminifu limetokana na neno amani. Lakini kisheria uaminifu ni mtu kulinda haki aliyoaminiwa, sawasawa iwe ni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au iwe ni haki ya mwanadamu mwenzake. Kwa kuwa haki zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Iko uaminifu ambao ni utekelezaji wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Iko aya Mwenyezi Mungu anasema tuliziweka wazi amana kwa mbingu na ardhi na milima, lakini mbingu, ardhi na milima ikatambua uzito wa amana, fa abaina an yahmilnaha, zikakataa kuchukua amana hizo, wa ashfaqna minha, na zikajitenga mbali na amana, wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akazibeba akazichukua, innahu kana dhaluman jahula. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mtu mwenye kuidhulumu nafsi yake na jahili wa kutokujua uzito wa amana. Amana hapa inayozungumzwa ni amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fakaifa yastati'u al-'abdu an yakhuna rabbahu, vipi mja anaweza akamfanyia khiana Mola wake?
Mwenyezi Mungu kwetu sisi ambao tunatakiwa tusimfanyie khiana ni kuzilinda na kuzitekeleza haki zake. Qur'ani imesema mfanye hivi, basi katika kulinda amana hiyo sharti uitekeleze. Usipoitekeleza unakuwa umefanyaje? Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni lazima tuhukumiane kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtu anapotafuta hukumu kinyume na hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khana rabbahu, huyo amemfanyia khiana Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema mswali wa aqimu sala, mtu asiposali faqad khana rabbahu, amemfanyia khiana Mola wake. Amana ya pili ni pamoja na viungo alivyopewa mwanadamu, watakhunu amanatikum, si ndio? Kumfanyia khiana mtume ni kwenda kinyume na suna zake. Naenda haraka kidogo, naenda haraka kidogo. Amana ambazo wewe unatakiwa usizifanyie khiana, zile amana, alainu amanatun walisanu amanatun, jicho ni amana, mkono ni amana, ulimi ni amana, mguu uliopewa ni amana, kila kiungo ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amana. Kutekeleza amana hii ya viungo ulivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kila kiungo kifanye kazi iliyokusudiwa. Ukienda kinyume na hivyo, mfano tumesema hapa kusema kweli, sio? Amana ya ulimi ni kusema kweli. Ukisema uongo umefanya khiana. Sijui sawa? Nitaendelea nalo siku nyingine. Msifanye khiana, wala takhunu amanatikum, wala msifanye khiana amana zenu. Sasa hapa kwenye amana ndio wengi huwa tunajua sisi kwamba amana ni kile kitu ulichopewa na mtu umhifadhie. Ndio wengi tulikuwa tunafahamu hivyo kwamba ni amana, umepewa pesa bwana, hii hapa 10,000 yangu nihifadhie. Lakini pia amana, siri ni amana. Mtu anapokupa siri yake, maanake ni amana amekupa. Na ndio maana kuna neno linasema sudurul ahrari kuburul asrari, vifua vya waungwana ni makaburi ya siri. Yaani muungwana akipewa siri, ile amana anaitunza. Kwa nini imekuwa kifua ni kaburi? Kwa sababu siri hauwezi kuiweka kwenye mizani ukapata uzito wake, lakini hakuna mzigo mzito kuubeba kifuani kama siri. Kwa hiyo hata siri mtu anapokupa ile ni amana, usitoe. Sawa sawa. Sasa Qur'ani ikatusisitiza kuwa waaminifu, kuwa waaminifu wa kulinda sheria za Mwenyezi Mungu, suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kulinda amana ya viungo tulivyopewa, kulinda amana tulizopewa, iwe mali au siri za watu, zote ni amana kwa ujumla wake. Lakini kubwa kabisa, kubwa kabisa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka anapewa sifa ya amana, yani kwamba ni muaminifu. Mtume anapewa sifa ya uaminifu ni kwa sababu hakuweza kudhulumu haki ya mtu kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya dini yake. Wako baadhi ya watu leo wanarahisisha amana za watu kwa sababu ya dini, kwamba kwa sababu ni kafiri, kula tu, hakuna dhambi, kula. Mtume wakati anahamia Madina alimwacha kitandani kwake Ali ibn Abi Talib. Sawa, tunafahamu hivyo. Lakini siri kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatusikilizani tena. Mimi nafikiri twende kwenye mchango, inshallah tutaendelea siku nyingine. Assalamu.